Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameondoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mwendo wa saa 1 jana jioni. Viongozi wakuu serikalini akiwemo naibu wake William Ruto, mkuu wa majeshi anayeondoka Jenerali Julius Karangi na aliyeteuliwa kuchukua nafasi yake Luteni Jenerali Samson Mwathethe wakimuaga. Lakini saa chache baadaye ndege aliyoabiri Rais Kenyatta na ujumbe wake kuelekea mjini Dubai ililazimika kurejea Nairobi kwa ghafla. Ndege hiyo iliwasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta mwendo wa saa 5 na dakika 42 jana usiku. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu akidai vurugu iliyoko nchini Yemen ndiyo sababu kuu ya safari ya rais kutibuka. Taifa la Yemen limekumbwa na vurugu kwa takriban mwezi mmoja na inashangaza ni vipi waliopanga safari ya rais hawakuzingatia swala hili. Kwa kawaida, ndege inayotoka Nairobi kuelekea Dubai hupitia mataifa jirani kama Eritrea, Somalia, Ethiopia na Djibouti kabla ya kupaa kupitia anga ya Yemen. Mashirika mengi ya ndege za kimataifa yamelazimika kubadili mkondo tangu mapigano kati ya wanajeshi wa Yemen na wanamgambo yaanze. Rais Kenyatta alitarajiwa kutua Dubai jana usiku na kuabiri ndege ya Emirates leo asubuhi kuelekea Los Angeles, Marekani, kuhudhuria kongamano la masuala ya uchumi la Milken na kisha kukutana na Wakenya wanaoishi Marekani. Swali kuu likiwa ni je, mbona rais hakuabiri ndege ya Emirates hapa jijini Nairobi na kuelekea Los Angeles moja kwa moja? Na je, kuna swala ficha katika kizaazaa hiki cha safari ya rais kutibuka? Francis Gachuri, Citizen Nipashe.